Kuonyesha pamoja na kwamba huyu ni mnamuona maarufu, mimi ndio rais wa mpira na naweza nikamfokea mbele ya watu. Anaifanya yani makusudi, kwa sababu sio mara ya kwanza. Na ndio maana nikamwambia katibu, hiki mnachokifanya sicho. Katibu kawa bwana Haji bwana Abu uwanjani Sheikh Amri Abeid, naomba radhi bwana, unajua pressure ya mechi, msamehe basi, wewe kasherekee kombe. Mimi nikashuka nikaenda kuchukua medali zetu na kombe.
Baada ya kamati ya maadili TFF kumfungia Haji Sunday Manara kwa kipindi cha miaka miwili na faini ya shilingi milioni 20, leo hii Haji Sunday Manara amejitokeza mbele ya waandishi wa habari na kupinga hukumu yake hiyo na kutaja mambo mengi machafu waliofanyiwa na Wallace Karia, rais wa TFF. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza, waamini kamati ya maadili TFF au waamini hiki alichokisema leo hii Haji Sunday Manara, au aje Wallace Karia wamsikilize na yeye. Sasa Wallace Karia kupitia katibu wa shirikisho la mpira wa miguu wametoa taarifa kwa umma. Aliyekuwepo chini ya rais wa TFF, katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu ametoa taarifa hii. Taarifa kwa umma. Katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Kidao Wilfred amesikitishwa na madai ya aliyekuwa ofisa wa klabu ya Yanga Haji Manara kuwa alimuomba msamaha kwa maelezo ya kuwa rais wa TFF Wallace Karia alifanya makosa. Kidao amesema maneno hayo siyo ya kweli na sekretari ya TFF haina nafasi ya kuendelea kuzungumza jambo ambalo tayari limetoa uamuzi na chombo huru cha TFF. Julai 21 mwaka huu, kamati ya maadili ya TFF ilimfungia Manara kutojihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka miwili na kumpiga faini ya shilingi milioni 20 kwa kosa la kumtishia na kumdhalilisha rais wa TFF. Imetolewa na ofisa habari na mawasiliano TFF leo Julai 25, 2022. Hii imejibu kile alichokisema Haji Sunday Manara leo hii mbele ya waandishi wa habari kuhusiana na Karia.